Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Niwapongeze tena kwa kuja katika ibada ya asubuhi ya leo. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja mwenye pumzi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi aliyetangulia kwa ajili ya maombi ya utangulizi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana. Basi naomba uketi kwenye kiti chako cha baraka. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru mchungaji kiongozi kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu hii inayoheshimiwa sana. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa masifu ya alfajiri kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee sana ambayo wamenipa. Hebu ningesikia makofi na vigelegele kwao. Amen, amen, amen. Kwa wale ambao tulikuwepo pamoja tangu siku ya jana, tulikuwa tuna kichwa kinachosema walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Na niliongea mambo kadha wa kadha, lakini kabla ya kurudi na kufanya reference kwa kifupi, naomba dakika chache niombe. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa pekee, Mungu uliyetukuka na uliyeinuliwa sana, ni muda mwingine tena na wakati mwingine, e Bwana, umenipa nafasi ya kusimama mbele ya watu unaowaheshimu sana, niseme kile ambacho unatamani nikifikishe. Naomba neema yako, ninaomba mafuta yako yawe juu yangu, nisiongee akili zangu, bali nikaseme yale yanayotoka kwako, maana neno lako lina uzima, maana neno lako lina wokovu, maana neno lako limebeba kutufanikisha, kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Unasema katika maandiko ya kwamba umelituma neno lako kututoa katika shida zetu. Na asante kwa sababu e Bwana, kuna mahali ambapo tunatakiwa kutoka, kuna mahali tunapotakiwa kuvuka, na unapotaka kutuponya hautumi moto, hautumi malaika, hautumi nguvu, bali unalituma neno lako. Watoto wako tuko tayari kusikia neno lako. Sema nasi e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amina. Kwa hiyo tulizungumza mambo kadha wa kadha siku ya jana, nikakwambia kwamba kumbe wokovu unafungwa kwenye uzazi. Wokovu unafungwa kwenye uzazi. Tunachozungumza hapa ni kitu gani? Kama Mungu atataka kukuokoa, kama Mungu atataka kukuvusha mahali fulani, kama Mungu atataka kukufanya mtu fulani, kama Mungu atataka kubadilisha maisha yako, anavitumia vile vilivyozaliwa na wewe. Anavitumia vile vilivyozaliwa na wewe. Na nikakuonyesha kwamba Mungu alipotaka kuukomboa ulimwengu hakutumia nguvu nyingine, hakutumia kiumbe mwingine, alitumia mtu aliyevaa mwili kama sisi na akafuata prosesi zote. Lengo ni ili wokovu utokee kwenye uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikagusa jana kidogo nikakwambia Mungu alipotaka kuwakomboa Israeli wakiwa utumwani, hakumtafuta mtu mwingine kutoka nje, bali alitumia vile zaliwa na wao. Na nikakwambia kuna vitu vingi ambavyo vimezaliwa kwa wewe. Kuna watu ambao biashara zimezaliwa na wao. Umezaa biashara, umezaa ofisi, umezaa kazi, umezaa nini, vitu vingi. Katika vile ulivyovizaa, huko ndiko kuliko na wokovu wako. Kama unanielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana nikakwambia, nikazungumza kwa kirefu jinsi ambavyo wokovu unafungwa kwa mwana. Na nikakwambia kwamba wakati mwingine baba anaweza akawa mgumu kusamehe katika nafasi yake, lakini anapokuja katika nafasi ya mwana anaweza akawa na huruma. Mungu anaweza yeye kama Mungu asisamehe, lakini Mungu katika Roma, katika Kristo anaweza akasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakuonyesha mfano wa Daudi na mtoto wake aliyekaa kwenye kiti chake baada yake anaitwa Sulemani.
ambaye Daudi alimwambia kwa habari ya watu ambao alikuwa ana ugomvi nao, watu ambao alikuwa hana amani nao, alikuwa na kinyongo, alikuwa na uchungu na wao, na akawaomba, akawasihi, akamwambia Sulemani, hawa watu usiwaache waondoke salama, washuke na ndevu zao kwa amani kaburini, hakikisha ndevu zao zinashuka na damu. Huyu ni baba, lakini mwana katika huruma yake akaenda kunegotiate na wale watu, anawaambia wewe Shimei, usitoke nje ya mipaka ya nchi hii. Ukitoka nje ya mipaka ya nchi hii, basi utakuwa umejiua mwenyewe. Mimi sina shida na wewe. Kwa hiyo agano lao likawa limekamilika, na siku alipotoka nje ya mipaka akawa amejiua mwenyewe. Kwa hiyo Sulemani hahusiki na kifo chake, kwa sababu tuliwekeana makubaliano, siku utakayotoka ndo umekufa. Mwingine anaitwa akaongee na Sulemani. Sulemani anamuita Yoabu. Yoabu anapoitwa na Sulemani anakataa kwenda kwa sababu anahofia jinsi alivyokuwa na kinyongo na Daudi. Leo anaitwa na mtoto wa Daudi ambaye ni mfalme. Alifikiria amepona kwa Daudi. Leo anaitwa na mtoto akajua hapa naenda kufa. Akasahau kwa mwana huwa kuna huruma, kwa mwana huwa kuna fungwa upendo. Kwa hiyo akakimbia akaenda madhabahuni akasema, mimi huko siji, na kama mnaniua mniulie hapa hapa. Na kwa sababu amenena vile, ikambidi auawe. Na kuna watu wengi leo ambao tulitakiwa kupona, lakini tunavyovinena kwenye vinywa vyetu vinasababisha sisi kuuawa, pamoja na kwamba kwa mwana kumefungwa wokovu. Kuna watu ambao tunakufa sio kwa sababu tulitakiwa kufa, kwa sababu tulijinenea maneno ya kufa. Mungu alipowatoa Israeli Misri, anawapeleka Kanaani, aliwaambia anawapeleka kwenye nchi ambayo alimwapia baba yao Ibrahim ya kwamba atawapa. Ni kweli Ibrahim alitoa sadaka, Mungu akaikubali ile sadaka na akamwambia Ibrahim, ngoja nikuonyeshe kizazi chako kitakavyokuwa. Kipindi Mungu anamuonyesha Ibrahim jinsi kizazi kitakavyokuwa, hakuwa na Isaka, hakuwa na Ishmaeli, hakuwa na matumaini ya kupata mtoto, lakini alikuwa anaamini Mungu atampa mtoto. Akawa na maswali kwa Mungu, Mungu, inawezekanaje mimi mtu ambaye sina mtoto unaniambia nitairithi nchi hii? Mungu alipomwambia nitolee sadaka, alipotoa sadaka, Mungu akamwambia okay, now I will show you, nitakuonyesha jinsi kizazi chako kitakavyokuwa. Akaanza kumweleza itakuwa hivi, watatoka, wataenda utumwani, watakaa miaka 400, watatoka huko wakiwa na mali nyingi, watatoka wakiwa na vitu vingi, na watakuja kuirithi nchi hii ambayo mimi nimeikupa. Okay, Ibrahimu baada ya kuambiwa hivyo akarizika na yale maagano aliyopeana na Mungu, akatoa sadaka yake ilipokubalika na mambo yakaenda vizuri. Ni kweli Isaka akaja akamzaa Yakobo, Yakobo akaja akazaa watoto 12. Wale watoto 12, maandiko yanatueleza, kwa wale wanaosoma maandiko wanafahamu kisa cha Yusufu kilivyokuwa mpaka akaenda akauzwa utumwani, njaa ikaja ikaingia huku, Yusufu akahamisha ndugu zake akawapa nafasi, basi Israeli wakawa wamehamia utumwani Misri, wakakuwa kule, wakastawi, wakaishi vizuri. Akaja akainuka mfalme asiyemjua Yusufu, vita vikaanza, ugomvi ukaanza, mabaya yakaanza. Mungu aliposikia kilio akalikumbuka agano ambalo alikuwa ameagana na Ibrahim, na akashuka ili awatoe watoto wa Ibrahim katika nchi ya utumwa. Na anapowatoa katika nchi ya utumwa, amewapitisha kwenye vivuko vingi. Wanafika karibu na Kanaani, wanaona hapa hatuwezi kuingia tu mbio mbio, ngoja tutume wapelelezi waende watuletee habari ya nchi tunayoambiwa ni nchi ya maziwa na asali. Wapelelezi wameenda, habari walizozileta ni habari mbaya. Hawa wapelelezi tumewatuma wakaangalie, je, hii nchi ni ya maziwa na asali? Hawa wapelelezi tuliwatuma wakaangalie, je, hii nchi iko kama Mungu alivyokuwa anatuambia? Wapelelezi wameenda, wanarudi na habari nyingine ambazo hatukuwatuma. Habari gani? Wanatuambia kwamba majitu yaliyoko kwenye ile ardhi, majitu yaliyoko kwenye ule mji ni makubwa mno. Wao walijiona kama panzi na yale majitu ndivyo yalivyowaona. Kwa hiyo hii ikawafisha moyo Israeli.
Kufa moyo sio tatizo. Hata sisi kuna wakati tunakutana na scenarios mbalimbali na tunakufa moyo. Unakutana na ugonjwa fulani unakutikisa, unakufa moyo. Unakutana na hali fulani fulani kwenye maisha yako, ulikuwa unatarajia hivi, unapata hivi. Ulitarajia vitu vingi sana, unapata vichache, unakufa moyo. Kuna wakati mwingine tulikuwa tuna mipango mikubwa mizuri tulipoanza mwaka, lakini jinsi mwaka unavyoenda, na sasa hivi ukiangalia ni mwezi wa 7, ile mipango haijatekelezeka kama tulivyokuwa tumetarajia. Tunakufa moyo. Shida sio kufa moyo, aina gani ya maneno unayoyazungumza. Israeli wakasema, kumbe Musa ametutoa Misri na kutuleta na kutuambia na tupeleka kwenye nchi ya maziwa na asali ili sisi tuje tufe katika jangwa hili na watoto wetu wawe watumwa kwa majitu yale. Hayo maneno yakamkasirisha Mungu, pamoja na kwamba Mungu anataka kuwapeleka katika nchi ya ahadi, lakini aina ya maneno wanayoyaongea yanawafungia wao kwa watu Mungu aliowakusudia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Israeli wakakaa wakamuita Musa, Musa kijana wetu, njoo, njoo tuongee na wewe. Hivi Musa, ulivyotutoa unatuambia unatupeleka Misri, unatupeleka Kanani kwenye nchi ya maziwa na asali. Ni kweli ile nchi ina matunda, ni kweli ile milima ya ile nchi inaonyesha ina utajiri, ni kweli ardhi ya ile nchi ina ustawi, lakini how come hukujua kwamba kuna majitu? Sisi tunawezaje kupigana na haya majitu? Umetuleta tuje tuwe watumwa, umetuleta tuje tuteseke, umetuleta ili tufie kwenye hili jangwa. Kwani Misri hakukuwa na makaburi? Hawa watu tayari wameshaona kufa ndani yao, wameanza kukiri maneno ya kufa ndani yao. Haya maneno wanayoyaongea Mungu akayasikia. Sema Mungu akayasikia. Na nikukumbushe kitu, Mungu anasikiliza maneno wakati mwingine kuliko anavyosikiliza maombi. Halo? Hawa watu walikuwa ni maombi yao watoke kwenye utumwa waende kule ambako Mungu alikuwa amewaidia. Ni kiu yao, ni shauku yao. Lakini siku moja wamenena kinyume na yale waliokuwa wanayaomba, alafu Mungu akabatilisha yale waliokuwa wanayaomba, akawapa haya waliokuwa wanayasema. Maandiko yanasema Mungu anamwambia nimesikia, anamwambia Musa, nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Waambie mimi hakika yangu kama niishivyo nitawapatia walilolinena. Kumbe Mungu anaweza kukupatia unachokinena. Kwa hiyo kuna vitu vingi umevizaa, lakini pia lazima uchunge maneno ya kinywa chako. Kilichomuua Yoabu ni aina ya maneno aliyokuwa anayaongea. Kama unanielewa sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Okay? Vile ulivyovizaa vinatakiwa vilete wokovu baada ya mana kukoma kwenye maisha yako. Vile ulivyovizaa vinatakiwa vilete wokovu baada ya mana kukoma kwenye maisha yako. Nirudie tena, vile ambavyo vimezaliwa na wewe vinatakiwa vilete wokovu baada ya mana kukoma kwenye maisha yako. Okay, nizungumze kitu kidogo hapa. Tunapozungumza kwa habari ya mana kukoma, Israeli walikuwa jangwani. Na jangwani hauwezi kulima, hata ikinyesha hauwezi kulima, hauwezi kupata mazao mazuri. Lakini pia hawa watu hawako eneo moja, hawakuwa na kambi wamepiga muda sehemu moja kwa muda mrefu. Walikuwa ni watu wanao move. Kwa hiyo uzalishaji wao ulikuwa mgumu sana, na Mungu akaamua aina fulani ya maisha ambayo hakuna mtu aliwahi kuwa nayo. Aliwapa aina fulani ya maisha ya kutegemezwa na Mungu. Yaani wao walikuwa wanamtegemea Mungu kwa chakula, wanamtegemea Mungu kwa malazi, kwa sababu ya aina ya eneo walilokuwepo. Hawawezi kuproduce chochote kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo Mungu akaamua kuwa anawalisha na kuwanywesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Muda ukapita, safari ikaendelea. Mungu akaendelea kuwalinda, akahakikisha kila kitu kiko kwenye maisha yao. Walipovuka jangwa, walipoingia kwenye nchi ya Kanaani, wale ambao walipata neema ya kuingia, kwa sababu sijaenda na huo mtiririko wa hiyo habari jinsi ilivyokuwa, wale waliopata neema ya kuingia, walipoingia tu Kanaani, mana ilikoma. Walipoingia Kanaani, mana ilikoma. Kwa hiyo huu wakati ambao mana imekoma, vile ambavyo walivizaa, vile ambavyo walivipata, vile ambavyo walivitengeneza kipindi hiki cha mana, ndivyo vinatakiwa vizae wokovu kwenye maisha yao. Nazungumza kitu gani? Kuna watu ambao tulikuwa tunapita kwenye scenario fulani, hatukuwa na kazi, lakini hatukuwahi kulala njaa, hatukuwahi kukosa kodi ya nyumba. Mungu aliyatunza maisha yetu kwa namna ambavyo alijua mwenyewe. Kuna watu ambao ulienda kwa rafiki yako akakupa mahali pa kujishikiza. Kuna watu ambao ulienda kwa ndugu yako mwenye duka, kwa sababu kweli umesoma, uko mjini unatafuta kazi, akakwambia utakaa hapa ufanye kazi hapa kwa muda mpaka pale ambapo utaweza kusimama na miguu yako. Yale tunayaitaga ni maisha ya mana. Sema maisha ya mana. Ulikuja ukiwa hauna tegemeo lolote, lakini Mungu amekutafutia mahali, amekusitiri usipigwe na jua wala usinyeshewe na mvua. Hayo ni maisha ya maana. Wakati ukiwa katika maisha ya namna hiyo, kuna vitu unavizaa, vile ulivyovizaa vinakuaga faida kwako baada ya wewe maana yako kukoma. Kuna watu waliwekwa kazini kwenye kazi ambazo hawana hizo professional, wakakaa hapo kwa muda wakati wanasubiria kufika kwenye Kanaani zao. Wakiwa kwenye hizo kazi wakawa waaminifu sana kiasi kwamba yule bosi akawaza, huyu mtu kweli tunabidi tumtafutie mahali pa kufanya, maana mahali pa kukaa, maana siku atakayoondoka gap lake ni kubwa. Nini? Ulizaa uaminifu, ulizaa kujituma, ulizaa kufanya kwa bidii. Sasa ile bidii ikawa ni zao ambalo wakati mana imekoma, ile bidii yako inakutetea. Ile bidii uliyoizaa ilibeba wokovu wa wewe kutokuzaa. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu ambao walikuwa wanaishi maisha fulani kipindi fulani, walikuwa labda pengine ni wanafunzi, kwa hiyo kuna hali fulani walikuwa wanazipitia za kukosa, za uhitaji. Mungu akaamua kutengeneza maisha fulani fulani kwenye maisha yao, wakawa wanapita wanaaminiwa na watu, au unafanya biashara. Kuna wale wanafunzi ambao ni wanafunzi lakini wanaendelea kufanya biashara. Kwa hiyo katika kile kipindi cha wanafunzi anachukua bidhaa kidogo, anaenda nazo shuleni, anawauzia wanafunzi wenzake, hivyo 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 hivyo. Baadaye anapomaliza masomo tunasema ni kile kipindi cha maana sasa kimekoma. Lakini kuna mtu ulikuwa unafanya naye kazi, yule uliyekuwa unafanya naye kazi anakumbuka uaminifu wako, anakumbuka the way jinsi ulivyokuwa unajituma, na kwa kupitia hapo anakuamini kwa kile ulichokuwa unakifanya. Hello? Israeli wakiwa jangwani, sasa wametoka jangwani wameingia Kanaani. Maandiko yanatuambia mana ikakoma. Walikuwa wanaamka asubuhi wanaokota mana, wanaamka asubuhi wanafanya, lakini sasa mana haipo tena, mana imekoma. Huu ni wakati wa wao kufanya kazi kwa mikono, huu ni wakati wa wao kujituma, huu ni wakati wa wao kulima, na vile wanavyovilima, vile wanavyovifua, vile wanavyovifanya ndivyo vimebeba wokovu wao. Wasipofanya chochote, hakuna chochote ambacho kitaendelea. Jana tulisoma Timotheo wa kwanza 2:15, na nilisoma A peke yake. Inasema walakini ataokolewa kwa uzazi wake, walakini ataokolewa kwa uzazi wake, walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Kuna watu wanasema mimi niko katika dhiki, niko katika utumwa, niko katika shida, niko katika njaa, kwa hiyo siwezi kuzaa, nasubiria nipate uhuru, nasubiria niwe free ndo nianze kuzaa. Hakuna mtu ambaye anapotea kama wewe. Hata tunapokuwa katika dhiki tunapaswa kuzaa sana. Hata tunapokuwa katika taabu tunapaswa kuzaa sana, kwa sababu wokovu umefungwa katika uzao. Wokovu umefungwa kwenye nini? Kwenye uzazi. Wangapi tunaelewana? Kwa hiyo unapozaa endelea kuzaa sana, kwa sababu hujui kipi kitakachokusaidia. Jana niliweka angalizo nikasema tunapozungumzia kuzaa hatuzungumzii ishu ya watoto peke yake. Tunazungumzia vingi vinavyozaliwa na wewe. Kila kinachotokana na wewe kimezaliwa na wewe. Matokeo yoyote ambayo tunayapata kwako, hayo matokeo ni ni sababu au ni matokeo ya kuzaliwa, ya wewe kuzaa. Kwa hiyo kama ni biashara, wewe ndio umeizaa. Kama ni mtoto, kama mtoto, wewe ndio umemzaa. Kama ni bidii yenye matokeo, wewe ndio umeizaa. Kama ni shamba lenye mazao, wewe ndio umelizaa. Kwa hiyo katika vile vilivyozaliwa na wewe, vinaweza vikawa vimebeba wokovu. Sasa changamoto moja, adui anachokifanya, anajitahidi kubadilisha vingi tulivyo navyo visilete wokovu, bali vilete mauti. Kuna watu wengi sana wamezaa na vile walivyovizaa vimeleta mauti. Kuna watu wengi wamezaa na vile walivyovizaa vimeleta mauti. Kama umezaa kazi, hiyo kazi au hiyo biashara, hiyo biashara ikaanzisha kampuni, kazi ikikoma, kilichozaliwa kinapaswa kiwe wokovu. Sawa? Yaani kuna watu ambao walikuwa wameajiriwa, wakakaa kwenye ajira hapo kwa muda mrefu, baadaye ile ajira ikamtengenezea biashara, baadaye ile biashara ikazaa kampuni. Sasa bahati mbaya sana ile kazi ikakoma. Ile kazi ikikoma sio mwisho wa maisha, kwa sababu tayari Mungu alishakupa kuzaa biashara, biashara iliyozaa kampuni. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanaondoka kwenye kazi zao walizokuwa wameajiriwa na wanaamua kudiverge kwenda kwenye makampuni au kwenye biashara zao. Simeshawahi kuonaga kitu cha namna hiyo? Ni kwa sababu tayari kuna kitu ameshakizaa na kile kitu amekiona kimebeba wokovu wake. Na hayo ni mapenzi ya Mungu kwamba kila unachokizaa kiwe kimebeba wokovu wako. Sasa ishu moja ambayo tunatakiwa tuishughulikie kwenye wiki hii ni uzazi wenye mauti. Uzazi wenye mauti. Uzazi wenye mauti. Maandiko yanasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa sana machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa sana machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sasa hizi njia tunazijuaje? Tunazifahamuje? Ni muhimu sana kuombea uzazi wako. Wako wanawake ambao walizaa watoto, na baada ya kuwazaa wale watoto, wale watoto ndo walikuwa sababu ya mauti zao. Wako wanaume walizaa biashara. Kuna watu walizaa mawazo ya mikopo. Akiwa anawaza ili wazo la mkopo, ndani yake anaona njia za mafanikio. Hii fedha nikiichukua nitaizungusha, nitaipitisha hapa, nitaipitisha hapa, nitapata matokeo yale, nitarejesha, alafu kile nitakachobakiwa nacho kitaniendeleza. Kile nitakachozaliwa na huu mkopo kitakuwa sababu ya wokovu wa maisha yangu. Lakini bahati mbaya, walipojiingiza katika mikopo, wakajikuta ule mkopo sio kwamba unawaletea maongezeko kwenye maisha yao, bali unakula na vile ambavyo walikuwa wanavyo kwenye maisha yao. Kuna watu walikopa wakauziwa nyumba zao. Kuna watu walikopa wakanyang'anywa magari yao. Kuna watu walikopa wakanyang'anywa amani. Kuna watu walikopa na ndoa zikavunjika. Ngoja nikwambie tu, huo ndo aina ya uzao uliobeba mauti. Aina ya uzao uliobeba mauti. Mtumishi, nitajuaje kwamba hichi ninachokizaa sasa, nitajuaje kwamba ili wazo nililo nalo limebeba mauti? Nitajuaje kwamba ili wazo ambalo nimelipata limebeba mauti? Ndiyo maana tunamhitaji Mungu wakati wote, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vinaonekana vyema, vizuri, vya kupendeza, lakini nyuma yake kuna mtego. Na nikwambie tu, hakunaga mtego mbaya. Mtego unapambwa vizuri, mtego unatengenezwa, alafu kile unachokitaka kinawekwa katikati, ili utakapokifuata unachokitaka kwa njia iliyosafishwa, unajikuta umenaswa na mtego mbaya. Mungu akuokoe na kila uzazi wenye mauti katika jina la Yesu. Nimesema Mungu akuokoe na kila uzazi wenye mauti katika jina la Yesu. Hebu weka mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, kila uzazi wenye mauti kwenye maisha yangu ninaukataa, ninaukataa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kilichozaliwa na mimi, kila kilichozaliwa na mimi kikawe sababu ya wokovu kwenye maisha yangu, kikawe sababu ya wokovu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema amen. Naomba nikuulize swali. Hivi mama yake Nyerere baada ya mtoto wake kutangazwa kuwa rais alikuwa katika hali gani?
Hata kama yuko maskini sana, hata kama hana chochote, lakini baada ya mtoto wake kuwa rais alikuwa katika hali gani? Tunafahamu maisha yetu. Pale ambapo unasikia mtoto wako amewekwa kwenye nafasi fulani kubwa na yenye nguvu, unajisikiaje? Kuna watu ambao wametokea kwenye familia mbaya, familia zenye ushirikina, familia zenye miungu, ibada za sanamu, miungu ya kifamilia na kuabudu mizimu. Lakini baadaye anatokea mtoto mmoja kwenye familia anamjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu anakuwa sababu ya ukombozi wa familia nzima. Huyu mtoto ndani yake kulikuwa kumefungwa wokovu. Kwa sababu yeye ni mzaliwa wa hiyo familia, wokovu umefungwa ndani yake. Una watoto wangapi? Umewahi kuwaombea watoto wako wabebe wokovu kwenye maisha yao? Una biashara ngapi? Una vitu vingapi unavifanya? Umewahi kuwaza hivyo vitu vimebeba mauti au vimebeba hasara yako? Kuna watu walinunua magari kwa tabu, kwa kukopa, wakafurahia, tunamshukuru Mungu ametupa hatua nyingine, sasa tuna gari. Lakini kumbe lile gari lililonunuliwa lilikuwa limebeba mauti ndani yake. Na ndio maana walipoingia kwenye lile gari wakiwa familia nzima, wakapata ajali, wakafa familia nzima kwenye gari moja. Wangekuwa hawana hilo gari, pengine wasingalikufa. Lile gari limekuwa sababu ya mauti. Lile gari lilikuwa limebeba mauti. Kwa nini alikuwasaidia kupona? Kwa nini alikutoka hata njiani wakapona? Lilikuwa limebeba mauti. Kama utajifunza kuviombea vitu vilivyozaliwa na wewe vibebe uzima, unakuwa mzima na vinasababisha wokovu kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema amen. Sema tena amen. Okay. Ni vitu vingapi unavyo vimebeba nini? Na nikwambie tu kitu, adui akishindwa kukuzuia usizae, anaweza kukuzuia uzazi wako usilete wokovu. Yaani anapambana na wewe, umepambana, umekemea roho ya utasa, nakemea roho ya utasa. Maandiko yanasema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yangu. Umeomba mpaka adui ametetemeka, ameogopa, amekimbia. Lakini akikimbia hajamaliza, atarudi kufuatilia uzao wako. Maandiko yanasema nami nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa huyo mwanamke. Nami nitaweka uadui, sio uadui kati yako na watoto ambao hawajazaliwa. Anaweza kapambana watoto wasizaliwe akashindwa, kwa sababu umekemea roho ya utasa. Adui ameshindwa, lakini hata uache uzazi wako salama. Wewe utamponda kichwa na yeye atakuponda kisigino. Atapambana kuhakikisha kwamba uzazi wako hauleti wokovu. Na ndiyo maana yeye aliyebeba wokovu, nilizungumza kwenye utangulizi jana, nikasema kile kilichobeba wokovu kinakuaga na vita kuliko kingine. Chochote kilichobeba, yule mtoto ambaye amebeba wokovu wa familia, vita yake ni tofauti na watoto wengine. Yule binti, yule kijana wa kiume aliyebeba wokovu, vita yake ni tofauti. Utashangaa kimasomo haendi, utashangaa kimafanikio haendi. Kwa nini? Amebeba wokovu. Mwangalie yule mtoto anayekumbuka nyumbani, yule mtoto anayekumbuka wazazi, vita yake ni ngumu. Tena wakati mwingine ni kama vile anahitaji msaada kwa hawa wengine, kwa sababu amebeba wokovu. Adui analeta vita na huyu ili asiwe sababu ya wokovu kwenye hiyo familia. Nimesema atakuwa sababu ya wokovu hata kama adui anamzuia. Atazuia asubuhi, atazuia mchana, lakini jioni atazuia katika jina la Yesu. Wewe ambaye umebeba wokovu wa familia yako, kwenye familia yenu mko wengi, lakini utashangaa wewe tu ndio unakuja kwenye maombi asubuhi kila siku na kuiombea familia yenu na kumwombea baba, kumwombea mama, kuwaombea watoto wako. Ni kwa sababu umebeba wokovu, na ndio sababu ya vita unayokutana nayo. Wewe unafikiria AICT Chang'ombe tu kwa watu? Hello? Hatuko hawa tu, wako wengi, lakini kuna kitu natamani kukiona kinatokea. Sio kwamba wewe hauna usingizi, sio kwamba kule nyumbani unafukuzwa. Unatamani kuona kitu, na ndio maana adui anapambana na wewe, ndio maana adui anakutafuta wewe. Ukifanya kitu wakati mwingine kinaenda kwa ugumu, wengine wakifanya kwa wepesi wanafanikiwa. Na umekuwa na maswali kwenye maisha yako, mtumishi, mbona nafanya sioni? Huoni kwa sababu umebeba wokovu.
Adui hawezi akakuachia ukaenda kirahisi, lakini nina neno moja juu yako, amtumainie Bwana hataaibika. Atapanda juu kwa mbawa kama tai, ataenda juu, atakimbia kwa miguu wala hatachoka. Nikwambie tu, endelea kukaza, endelea kuweka bidii. Bwana anaijua tabu yako, Bwana anajua bidii yako, Bwana anajua unavyomtamani, anajua maombi yako. Nikwambie tu, maombi huwa hayapotei. Kama maombi baba zetu walioomba kwa mizimu mpaka leo hayo maombi yapo na yanatusumbua. Hata maombi unayoomba kwa Mungu aliye hai hayatapotea, yatakuwa kumbukumbu katika ulimwengu wa roho, yatakuwa kumbukumbu kwa watoto, yatakuwa kumbukumbu kwa vizazi na vizazi. Yesu akusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unaweza ukasimama tukamuomba Mungu pamoja, tukamwambia Bwana, tunakataa mauti kwenye uzao wetu, tunakataa mauti kwenye uzao wetu. Hata kama nimeomba jana, nimeomba leo na kesho nitaomba na sijaona majibu kwa haraka, najua neno moja, utanitetea e Bwana, utanitetea e Bwana, utanipa ushindi, utanipa kushinda. Hebu sema tu maneno kwa kinywa chako, mwambie Bwana, wewe unajua unavyotamani wokovu kwenye maisha yako, unajua unavyotamani uzima, unavyotamani amani, unavyotamani kushinda, unavyotamani kutokea kama mshindi kwenye hiyo familia, unavyotamani wokovu kwenye hiyo familia. Hebu mwambie Bwana jinsi ambavyo unatamani. Mwambie Bwana, ninatamani wokovu, ninatamani kuwa lango la wokovu kwenye familia yangu, natamani kuwa lango la wokovu kwenye familia yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, ninavyovizaa vikawe sababu ya wokovu, ninavyovizaa vikawe sababu ya wokovu. Uone wokovu tena, uone wokovu tena, uone wokovu tena, uone wokovu tena. Katika taabu yako uone wokovu, katika dhiki yako uone wokovu. Vile vilivyozaliwa na wewe vilete wokovu, vilete wokovu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakuombea kwenye hii madhabahu, nakuombea kwenye hii madhabahu, fedha unazozitengeneza kwenye mikono yako zikawe sababu ya amani yako, zikawe sababu ya wewe kuwa mtu fulani katika jina la Yesu. Biashara ambazo umezizaa kwenye mikono yako zikawe sababu ya wokovu kwenye maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea ile mauti ya siri ambayo adui ameikusudia kwenye maisha yako, hiyo mauti haitasimama, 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 haitasimama katika jina la Yesu. Mauti ambayo imefunganishwa na watoto wako, mauti ambayo imefunganishwa na biashara yako, mauti ambayo imefunganishwa na vile unavyovifanya, katika jina la Yesu, hiyo mauti haitasimama, haitasimama. Maana maandiko yanasema walakini ataokolewa kwa uzazi wake, walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Maombi uliyoyazaa yakakuokoe, sadaka unazozitoa zikakuokoe, muda wako ambao umeutoa kwa ajili ya Bwana ukawe sababu ya wokovu wa watoto wako. Bwana asiwasahau watoto wako, Bwana asisahau vile vilivyozaliwa na wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba tu dakika chache, endelea kuomba. Siku ya kesho tutakuwa na maombi ya muda mrefu, lakini sasa omba tu, omba. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza kufanya katika ulimwengu wa roho, kuna kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Hebu tumwambie Bwana katika jina la Yesu, vile ambavyo vinazaliwa na kanisa la AIC Chang'ombe vikawe sababu ya wokovu katika taifa, vile ambavyo vinazaliwa kwaya zake zikawe sababu ya wokovu wa taifa. Oh, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, watumishi wake wanaozaliwa na kanisa hili wakawe sababu ya wokovu Tanzania, katika jina la Yesu. Vijana wake, mabinti wake wakawe sababu ya wokovu katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu mwambie tu Bwana, vile vinavyozaliwa na sisi vikawe sababu ya wokovu, vikawe sababu ya wokovu katika jina la Yesu. Mauti haitatajwa kwetu, mauti haitatajwa, mauti haitatajwa Katika jina la Yesu tunakataa mauti, tunakataa mauti kwa vile ambavyo vimezaliwa na sisi, tunakataa mauti kwa jina la Yesu. Maombi haya yakawe ukumbusho katika ulimwengu wa roho, yakawe ukumbusho katika ulimwengu wa roho. Mauti itakapokuja ikutane na neema yako, ikutane na neema yako kubwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ujuzi ulio nao Bwana ukumbuke uwe sababu ya wokovu kwenye maisha yako. Ni kweli kabisa umesoma, ni kweli kabisa unavyo vyeti, lakini hivyo vyeti havijawa msaada kwenye maisha yako. Ni kweli umewasomesha watoto wako, elimu uliyowasomesha haijawa msaada kwao. Ninakuombea asubuhi ya leo, hivyo ambavyo umevifanya, hivyo ambavyo vimezaliwa na wao vikawe sababu ya wokovu katika jina la Yesu. Ujuzi wao ukawe sababu ya wokovu. O ramashakarama rata mandore kakata yekanana na masaya. Ninaomba e Bwana ukumbuke, ukumbuke e Bwana, wewe uliyemzaa mwanao wa pekee Yesu Kristo akawa sababu ya wokovu, na maandiko yanasema yeyote amwaminie hatapotea, hatapotea. Ni kweli kabisa, mpaka leo hatupotei kwa sababu tunamwamini Yesu aliyezaliwa miaka 2000 iliyopita. Lakini wewe ni muasisi e Bwana, nasi tunavyovizaa havitapotea, havitapotea. Vile ambavyo tunavifanya mara kwa mara vinapotea. Ninaomba e Bwana visipotee kwenye maisha yetu, tunavyovizaa visipotee, watoto wetu wasipotee, biashara zetu zisipotee, ofisi zetu zisipotee, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante maana vitapotea. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu tunzaye maagano. Wewe ni Mungu ambaye ulihakikisha kile ulichomwahidi Ibrahim kitatokea, na kilitokea kama ulivyomwahidia. Asante kwa sababu hata sisi umesema nasi neno lako. Neno lako si uongo, neno lako ni kweli na amina. Maandiko yanasema umelitukuza, umetukuza ahadi zako kuliko ulivyolitukuza jina lako. Asante kwa sababu ya neno lako ulilotuma kwenye masikio ya watoto wako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kila ambaye umesema naye. Tunashuka tunanyenyekea sana e Bwana, wewe uinuliwe. Tunashuka tunanyenyekea sana e Bwana, wewe utukuzwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Yule aliyekuwa amekata tamaa katika kazi yake, aliyekuwa amekata tamaa katika kuzaa, aliyekuwa amekata tamaa katika bidii aliyokuwa nayo, asante maana atainuka tena. Hata kama yuko kwenye utumwa, hata kama yuko kwenye dhiki, atazaa sana, atazaa sana, atazaa sana. Mawazo ya kuzalisha alionayo, mawazo ya kuzalisha alionayo. Ni kweli yuko kazini na kazi imembana, anazuiwa kuzaa biashara, anazuiwa kuzaa kampuni, anazuiwa kuzaa wazo jingine la kumuingizia kipato. Ninamuombea kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu, utapiga hatua na utafanikiwa sana. Nimesema kwenye hii madhabahu, najua neno linalotoka kwenye madhabahu yako halianguki chini. Atapiga hatua na atafanikiwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Basi ninaomba ushike sadaka yako nzuri ambayo umeiandaa kwa ajili ya Bwana. Lakini pia niombe jambo moja. Kesho tutakuwa na maombi maalum sana kwa ajili ya uzao. Kesho tutakuwa na maombi maalum sana. Kwa hiyo ikimpendeza Bwana, kama tutaamshwa salama, na naamini atatuamsha salama, andaa sadaka yako nzuri na uanze kuiombea tangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaomba viongozi, wakati tunamaliza tunaweza tukapewa bahasha. Bahasha ya kesho hatutagaiwa kama tunavyopewa au tulivyopewa leo. Naomba ukaiandae sadaka yako nyumbani. Wewe ndo unajua vitu vingapi umevizaa. Wewe ndo unajua vitu vingapi vinatakiwa vibebe wokovu kwenye maisha yako. Wakati mwingine mtumishi anaweza asijue kila kitu tukaomba kwa general, lakini wewe ndo unafahamu vizuri na wewe ndo unaweza kujiombea vizuri kuliko mtu mwingine yeyote. Maandiko yanasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiombewa kwa bidii. Amen. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiombewa kwa bidii. Amen. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiombewa kwa bidii.
Okay. Basi kuomba kwako kunafaa sana ukiomba kwa bidii. Kwa hiyo andaa sadaka yako nzuri nyumbani, iombee usiku. Asubuhi unapokuja nena maneno kwenye sadaka yako. Usilete sadaka kama mchango. Sadaka inayokuja kama mchango haina matokeo makubwa sana. Lakini ile inayokuja ikiwa imebeba lengo, lile lengo Mungu ndilo analoliangalia na anakupa haja ya moyo wako. Kwa hiyo muombee, ombea uzao wako, ombea kila kilichozaliwa na wewe, mwambie Mungu hivi vitu vibebe wokovu na sio vibebe mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho tutakuwa tuna maombi ya kina, nitakuongoza katika vipengele vya maombi na tutamaliza kwa utukufu na kwa ushindi mkubwa. Amen. Basi naomba ushike sadaka yako na uinyanyue, niombe pamoja na wewe. Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao umewakusanya kwenye nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako. Ulimwapia baba yetu Sulemani ukamwambia, ikiwa mtu ametoka nchi ya mbali akaja kuielekea nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako, utayasikia maombi yake. Lakini ukasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa na njaa, wamepigwa na tauni, wamepigwa na maadui zao, wamewainukia wapiga, au wamekosa mvua, wakija kwenye nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako, utasikia maombi yao nawe utawasamehe. Bwana Yesu ukasema, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, na kukuelekea wewe e Bwana, utasikia maombi yao, utawasamehe dhambi yao na utaiponya nchi yao. Nasi ni kiu yetu na haja yetu, utusamehe dhambi yetu na uiponye nchi yetu, utusamehe dhambi yetu na uiponye kanisa letu, utusamehe e Bwana na uziponye familia, uponye uzao wetu. Kwenye mikono yetu tumeshika sadaka, tunaomba uzitakabali sadaka zetu, tunaomba uzibarikie e Bwana, ubariki vyanzo vyetu vya vipato, ubariki kila tunachokifanya kwa neno au kwa tendo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wanapoondoka mahali hapa e Bwana, mkono wako uende pamoja nao, baraka zako ziende pamoja nao, kila hatua atakayoipiga ikawe hatua ya kuzalisha katika jina la Yesu. Na huyu anayetufuatilia katika mtandao e Bwana, kwa njia ya YouTube channel, ninamuombea e Bwana aende akafanikiwe, kila anachokifanya kifanikiwe, na sadaka yake ikawe sadaka itakayobadilisha maisha yake katika jina la Yesu. Maana najua sadaka inanena, kama damu ya Yesu uliyoitoa kama sadaka inanena hata leo, basi hata yeye e Bwana sadaka yake itanena na itakuwa ukumbusho kwenye kiti chako cha enzi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Asante sana. Karibu kiongozi. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Asante mtumishi wa Bwana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibuni tumtolee Mungu sadaka. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu,
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
ila roho yangu tu.
Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena uzibariki, uzijaze, uzijaze baraka zako, pia pia na roho yangu.
tuzijaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumebarikiwa na ujumbe wa Bwana siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie tena Bwana kwa makofi. Tumshangilie tena Bwana. Kwa kweli Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Na kwa ujumbe huu ambao umetufikia siku ya leo, ukaenda ukazaa matunda katika maisha yetu. Natumai tumepata na kupokea kitu, na nawakaribisha tena siku ya kesho katika ibada hii ya Morning Glory. Niwashukuru wote ambao mmefika katika ibada hii, ambao mnatufuatilia online na mlipo mahali hapa. Kwa kweli muda wenu haujapotea bure. Nizidi kualika na wengine ambao hawajaweza kufika, majirani zenu waalike, wafanyakazi wenzenu waalike, wafanyabiashara wenzenu waalike.
Tualikane, maana chakula tunachokipata hapa sio cha kwetu peke yetu, hata pia chawafaa kwa wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tupokee baraka za Bwana na niwatakieni siku njema. Kwake yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amen. Nendeni na amani ya Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.